Katika kaunti ndogo ya Merti, kaunti ya Isiolo zimefungwa baada ya miundombinu muhimu kuharibiwa na mafuriko ya mto Ewaso Nyiro uliovunja kingo zake. Washikadau wa elimu katika kaunti ya Isiolo wamepanga kuhakikisha kuwa wanafunzi kutoka shule hizo ambazo madarasa yaliharibiwa na mafuriko wanajiunga na shule mbadala kuendelea na masomo yao.
Ndo taswira katika kaunti ndogo ya Merti Isiolo, shule zikiathirika kutokana na mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo zake. Kulingana na ripoti iliyowasilishwa katika mkutano wa washikadau wa elimu na viongozi wa eneo hilo, shule 7 zimefungwa baada ya miundombinu muhimu kuharibiwa na maji ya mafuriko ya mto Ewaso Nyiro uliovunja kingo zake. Baadhi ya shule hizo kwa sasa zimeagizwa na Wizara wa Elimu kuwapeleka wanafunzi shule zingine, ikiwa ni njia ya kuwaepusha wanafunzi kukosa masomo, huku wizara ikiweka utaratibu maalum wa kushughulikia suala hilo.
We have been hosted by Merti Primary School. All our pit latrines, eight pit block latrines have already submerged. We are now requesting the national government, NGOs, to come in and intervene the situation. Otherwise, I don't see whether we can even go back there the whole term.
Huku hayo yakijiri, wanafunzi 1400 katika kaunti za Samburu na Marsabit wamenufaika na karo ya shule kupitia hazina ya elimu la shirika la Kenya Dryland. Hatua hii inajiri baada ya kaunti za Samburu na Marsabit kukumbwa na hali mbaya ya ukame ulioathiri jamii za wafugaji kwa muda wa miaka 4 iliyopita na kuziacha familia nyingi katika mazingira hatari na wanafunzi kutoweza kwenda shule kutokana na ukosefu wa karo.
The pastoralist communities have suffered because of no rain, with their livestock dwindling, and if the livestock dying, many families cannot afford school fees. And this is why Kenya Drylands Education Fund started the Food for Fees program. And in this, our goal is to help these institutions, 1,400 students, to stay in school. Many families are struggling and cannot afford fees. As KDEF, we decided to ensure that these kids are not sent away from their institution. Education is important to our people, and it's the only thing that can bring us out of the poverty that we are in right now.
Majid Hussein, Look Up TV.